Ujambo na karibu katika chaneli yangu ya YouTube Kalumuna Faustine. Ni mwalimu, mara nyingi ninajihusisha na vitu mbalimbali kwa ajili ya kufundisha, na sasa siku ya leo nitakuwa nikifundisha kwa habari ya biashara, na tayari nimetoa kitabu changu cha kwanza kinachoitwa Njia za Kukua Kibiashara. Leo nitafundisha kwenye sura ile ya 16 ambayo inasema tangaza biashara yako. Inapatikana katika ukurasa wa 38 na ukurasa wa 39. Katika sehemu ambazo ni muhimu sana kujua kwenye biashara, unatakiwa kujua jina la biashara, yaani brand, pamoja na matangazo ya biashara, yaani advertisements. Ijapokuwa jina la bidhaa au biashara linaweza kuuza, lakini pia uende mbali zaidi ni pale utakapofanya kuwekeza pia katika kufanya matangazo. Unapojitangaza unawafikia wateja wengi zaidi, ila jina linaweza kukusaidia kuwauzia wale walioko karibu na eneo husika. Yaani ukiwa unatangaza biashara yako ni rahisi sana kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini kama haujatangaza biashara yako, brand ile, jina la biashara, title ya biashara inaweza ikakusaidia kuwauzia wale tu ambao wako kwenye mazingira husika. Ila ukitangaza unafika mbali zaidi, na huo ndio umuhimu wa kufanya matangazo ya biashara yako. Mara nyingi watu wengi wanaogopa kutangaza biashara zao kwa kuwa wanaona kama vile biashara ni ile ile kati yao na wafanyabiashara wengine. Sio sahihi, kwa kuwa kila mtu anafanya biashara kulingana na upeo wake ulivyo. Ndiyo maana mnaweza kuwa katika flame zile zile na bidhaa zile zile, lakini mmojawapo akauza zaidi yenu, huenda kwa sababu ya matangazo na namna anavyotangaza. Nafikiri hata ile wewe mwenyewe ushaliona. Ni mara ngapi unaona maduka yamekaribiana, wanauza vitu vile vile, lakini mmojawapo anauza sana kuliko wengine, na pengine kwa sababu ya watu changamoto tu za kiimani, anafikiri fulani atakuwa na dawa, huyu ana mizizi, ana kitu fulani. Sio kwamba ana dawa wala ana mizizi, ila pengine amekwisha kujitangaza, anajitangaza kwa watu. Kwa hiyo watu wanaposikia kumhusu mtu fulani wanafikiri yeye ndiye mfanyabiashara mzuri ambaye ana vitu vizuri kuliko watu wengine. Watu wengi hawatangazi kwa sababu ya kukwepa gharama za matangazo katika vyombo vya habari au uchapaji wa karatasi za matangazo hayo. Ashukuriwe Mungu kwa watu wa Facebook, WhatsApp na mitandao mingineyo ya kijamii ambayo hivi leo mnasoma kitabu hiki kwa bei rahisi, kwamba kwa kutumia bei rahisi unaweza kupata kitabu hiki kwenye mitandao. Unaona mitandao ya kijamii unaweza kupata, lakini pia mitandao ya kijamii ujue kwamba haina bei yoyote, gharama yake ni ndogo. Kwa kuanzia shilingi 500 tu unaweza ukafanya promotion na advertisements ukawafikia watu wengi zaidi ulimwenguni na ukatangaza biashara yako kirahisi zaidi. Bila shaka unaweza ukajiuliza ni muda kiasi gani ambao unautumia kuyasoma matangazo ya watu wengine, unautumia kukomenti, zile mbio unazozitumia kuview vitu vya watu. Unaona, unaweza mwenyewe ukajijaji, hivi mimi mwenyewe sinaweza nikabrand kitu fulani alafu nikakitangaza kwa kutumia mitandao hii mwenyewe nikawafikia wateja wengi. Yaani kwa kutumia shilingi 500 na kuendelea unaweza kuwafikia watu wengi zaidi kwa muda mfupi kuliko hata kungoja muda wa ratiba za matangazo ya vyombo vinginevyo, kwani kuweka matangazo yako mitandaoni na kuunda magrupu na wateja wako wanahitaji kuwekeza milioni ngapi? Ili uwe na milioni ngapi uweze kuwafikia watu kwa kutumia mitandao ya kijamii? Ni kitu rahisi tu. Kutengeneza group unatumia bei gani? Ni vitu rahisi tu. Kama uko tayari kuwafikia watu wengi zaidi kupitia mitandao, ni rahisi kwamba unaweza ukapata masoko kwa njia rahisi. Hebu anza soko lako leo na hao wachache ulionao, wale ambao wewe unawafahamu, au wanaweza pia ukawatumia vizuri wakakusaidia kushare links zako kwa watu mbalimbali, hatimaye ukajikuta group lako lina watu wengi ambao tayari wanafahamu kuhusu bidhaa zako, wanafahamu kuhusu biashara ile ambayo wewe mwenyewe unaitumia. Alafu ni rahisi kuhudumia makundi yale kwa kuweka matangazo yako mbalimbali. Kwenye magrupu yako yale ambayo umeyatengeneza, unaweza ukaweka picha mbalimbali za bidhaa zako, na unaweza ukaweka njia za mawasiliano rahisi ili wao waweze kukufikia au wewe mwenyewe uweze kufikika au uweze kuwafikia wale wateja wako na kuwatumia bidhaa kwa njia mbalimbali. Watu wanatuma bidhaa mikoani, wanatuma bidhaa kwenye nchi mbalimbali kwa njia rahisi tu, kwa sababu contacts zile ambazo umeziweka kwenye mitandao, kama watu wakiwa wanahitaji kile kitu wanaweza wakafanya oda zao kirahisi sana. Tengeneza akaunti zako na kuzifanya zenye kuvutia ili zitangaze kama ule mgawa wa Kariakoo ambao unaitwa Kantangaze. Kuna mgawa mmoja pale Kariakoo unaitwa Kantangaze, na watu wakisema neno Kantangaze wanajikuta wanatangaza hivyo hivyo, kutangaza ule mgawa moja kwa moja umeupromote kwa njia. Makampuni mengi yanayotengeneza vinywaji, vyakula, mavazi, usafirishaji na kadhalika, huwa wanatumia mabilioni ya fedha kuwekeza sana katika matangazo ili waweze kulipata soko kirahisi. Inasikitisha sana kama makampuni ambayo tayari yanajulikana kwa sifa zake kedekede bado yanajitangaza. Vipi kwako ambaye bado ndo unaanza alafu unadharau kujitangaza kwamba sio muhimu sana kuwekeza katika matangazo? Swali kubwa la kujioji ni wewe mwenyewe. Kama kampuni ya Coca-Cola tayari inajulikana ulimwengu mzima, lakini bado inajitangaza. Pepsi inajitangaza. Wewe ni nani hata hutaki kujitangaza? Kampuni kama Puma, Adidas wote wanajitangaza. Alafu wewe unasema sioni umuhimu wa kufanya matangazo yote ya kutangaza biashara yangu. Kwa nini niitangaze? Wewe jiulize, makampuni makubwa namna hii duniani lakini bado yanaendelea kufanya promo mbalimbali. Makampuni ya mitandao haya kama Vodacom, Airtel, unaona bado wanajitangaza kuweza kuliteka soko, kwa sababu siku zote soko liko kwenye ushindani. Leo nataka nikwambie kwamba kwa kadri unavyoendelea kupuuza matangazo ndivyo unavyozidi kuchelewesha mafanikio yako ambayo ungeyapata kwa muda mfupi. Vipi? Kwa nini unataka kubaki na wateja wako wale wale? Yaani inaonekana kwamba wafanyabiashara wengi wanataka wabaki na wateja wao wale wale, kila siku wanaona sura zile zile, pesa ile ile, wale wale wanaonunua mafuta, wanaonunua sabuni. Lakini laiti ungejitangaza, ungeongeza hata idadi ya wateja wengine wapya ambao kwa wakati hata majina yao uyafahamu na ufahamu wanaishi sehemu gani. Unaona, watu wanatoka eneo moja kwenda eneo la mbali kwa ajili ya kufuata bidhaa ile ile ambayo pengine ipo kwenye maeneo yao. Kwa nini wanaifuata? Ni kwa sababu yule mtu ana matangazo mazuri ambayo yamewavutia wao, wanaona ndiye mtu ambaye ni sahihi kwao kufanya purchase ya vitu vyao ambavyo wanavihitaji. Ukiona unakataa kufanya matangazo, ni dhahiri kwamba wewe huwezi ukakua kibiashara, kwa sababu bidhaa ile ile ulionayo, kuna mtu anajitangaza kwamba yeye ndiye bora na ndiye mtu mzuri ambaye anaweza kuwauzia watu. Ana product ni ile ile, kiatu ni kile kile, nguo ni ile ile, meza ni ile ile, lakini yeye ana promote ya kwake kwamba hii ndiyo nzuri, ndiyo bora. Kwa watu wanavutiwa kwa upande wake, wanaacha vile vya kwako, wakati ni the same product, the same material, wanaenda kwake kwa sababu amefanya matangazo. Ni ajabu kwamba tangu ulipoanza biashara sasa ni zaidi ya miaka 10, lakini bado una wateja wale wale, wateja 15, miaka 15, yani vile vile hamna kitu ambacho kimebadilika. Sasa unatakiwa kujiuliza swali moja, hivi mfano wale wateja wako 10 ulionao wakafa wote, alafu watoto wao 60 wakapata misukosuko wakahama eneo pale unakouzia biashara yako ile. Hivi kuna usalama wewe kubaki na biashara ama biashara yako ndo mwisho wake unakuwa umefika? Kwa sababu wateja wako ulikuwa nao 15, kwa bahati mbaya miaka hiyo sasa wanakufa taratibu, alafu kizazi chao kimehama. Unaona biashara yako lazima kwa vitu vile itakwama. Lakini kama unafanya matangazo kila siku, kuna mabadiliko ya wateja mapya. Leo una wateja hawa, kesho kutwa una wateja wale, mtondogo kuna wateja wanaongezeka kwa kadri unavyofanya matangazo. Unapofanya matangazo, lile tangazo mtu mmoja anaweza kaliona, alafu kalisambaza kwa mtu mwingine, ukajikuta unakuwa kibiashara zaidi. Mfano wewe ni mfanyabiashara, lakini sasa umetoa new product. Watu wanawezaje kujua kwamba kuna bidhaa mpya ambayo imezalishwa sokoni? Wataelewa vipi kwamba kuna designer mpya ambaye ana design vitu? Wataelewa vipi kwamba kuna vinywaji vipya vyenye ladha tofauti? Kuna mtu anatengeneza. Watajuaje kwamba kuna mtu anatengeneza juisi ambazo mtu akinywa anatamani anunue tena chupa ya pili? Kuna umuhimu na ulazima wa kufanya matangazo, kwa sababu wakusanyikapo tai ndipo penye mzoga. Tai hawezi kukusanyika tu hivi hivi. Jiandae mfanyabiashara, maana tuko katika ulimwengu wa kupambana zaidi. Na cha ajabu ni kwamba tuko katika ulimwengu ambao sasa hivi ni wa digitali. Watu wanataka kwenda kidigitali, wanataka kwenda kwa kisasa. Sasa kisasa ndicho ambacho kinaweza kukusababisha ufanikiwe kibiashara na kukua zaidi, kwa sababu miaka ya zamani ilikuwa ni ngumu mtu kufika pahali fulani, lakini sasa hivi ni rahisi. Mtu anaweza kapiga simu, mtu anaweza akatuma meseji, mtu anaweza akaview kwenye mitandao. Ni rahisi sana. Unaona watu wanafanya matangazo kwa njia ya mitandao, Instagram, kwenye YouTube, kwenye Facebook na maeneo mbalimbali. Hata kwenye email watu bado wanafanya matangazo. Jaribu kufanya matangazo ili uweze kupata soko jipya, uweze kupata wateja wapya, uweze kubadilisha mazingira ya soko lako, kwa sababu kama unabaki na wateja wale wale ni kwamba mtaji wako Hautakuwa kwa kiasi kikubwa, badala yake utabaki pale pale, ni kama unapiga mark time, kwa sababu kuna wakati mteja purchasing power yake inapungua, kama uwezo wake wa kununua bidhaa unapungua kulingana na either ameumwa, ameuguza, amepunguzwa mshahara, amefukuzwa kazi. Hayo yote yatakuwa madhara kwa upande wako, kwa sababu ulikuwa unamtegemea sana kwamba mteja fulani inapofika mwisho wa mwezi huwa anakuja na 300,000 kwa ajili ya kununua vitu, lakini sasa mara hii amepunguzwa mshahara. Unaona, kama amepunguzwa mshahara unategemea nini? Mara hii ameuguza, kama ameuguza unategemea kwa vyote vile purchasing power yake ile itapungua. Purchasing power ikipungua, kwa vyote vile wewe mwenyewe utaadhirika, unaadhirika. Lakini kama una wateja wapya, kwa sababu ya matangazo yako, watu wanakuja wapya, wanakuja wapya, hakuna siku ambayo wewe utaadhirika kwenye biashara yako. Kwa hiyo sasa, kwa kumalizia niseme kwamba kitabu hiki tayari kipo mikononi mwa watu, tayari kimekwisha kukamilika na tumekitoa, tumeshaanza kuuza. Kwa hiyo sasa kama unahitaji kufanya order, kuna namba za simu 068227 25 122. Tunaweza tukawasiliana ama unaweza ukaacha ujumbe wako hapo chini kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kufanya subscribe, maana vitu vizuri na vikubwa vitakuja zaidi. Hapa ndo kwanza nimeanza kitabu cha kwanza, vitabu vingi vitakuja. Kwa endelea kujiandaa kupata vitu vizuri kutoka kwangu. Cha umuhimu natamani ni kuhamasishe kwamba utoke kwenye level ya uchumi ulionayo, utoke kwenye level ya biashara ulionayo, upande mbele zaidi. Na hizi ni njia ambazo zinaweza zikakusaidia. Kwa siku ya leo nilikuwa nikieleza kwa habari ya kufanya matangazo, utangaze biashara yako kama mfanyabiashara ili uweze kuongezeka zaidi. Asanteni na Mungu akubariki. Lakini pia unaweza ukashare kwenye magrupu mbalimbali. Usisahau kucomment, subscribe, view na mtumie mtu mwingine ili tuweze kushiriki pamoja. Kwa vyovyote vile, siku kadri zinavyoendelea kusogea siku nitakuwa nikileta vitu vipya vingine vya kibiashara na vingine vya kidini kulingana na vile ambavyo Mungu amenijalia. Kwa hiyo tutakuwa tukishiriki pamoja. Uwe na wakati mzuri.